Tofauti na wanawake wengine. Mi niko tofauti. Mi na roho safi. Unajua wanawake wana roho chafu sana. Wanawake wana roho chafu, wana roho mbaya sana. Mwanaume mimi hakuna watu ambao ninawaheshimu kama wanaume. Nini nimkute mwanaume, hata mwanaume awe hata mtoto wa miaka 5 huwa namheshimu kuliko mtoto wa kike hata na miaka 5 siwezi kumheshimu. Niambie kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mwanaume akiwa mtu mzima anawaza apate pesa, mke wake, familia yake iishi vipi. Lakini mwanamke anawaza akipata pesa aone hakuna haja ya kuishi na mwanaume.
Yaani kwamba akipata hela yeye anataka kae mwenyewe.
Yaani mwanamke alivyo, mwanamke akipata pesa, shetani hata akuti hata robo yake. Mwanamke akipata pesa ni mbaya, ana roho mbaya, ana dharau kishenzi. Mwanamke akipata pesa ana dharau kishenzi. Anaona haina haja kuwa na mwanaume. Kwa sababu gani? Anakuwa hawezi kumheshimu mwanaume.
Wewe utakuwa ndo mwanamke wa kwanza kujisema mwenyewe.
Wanawake tuache hizi tabia. Tuache hii tabia mbaya. Wanawake acheni hizo tabia. Wanawake
Ni kwamba sasa hivi ndo maana
wewe ushaona kwenye Bible kuna sehemu imeandikwa ishini na mwanaume kwa akili.
hapana, haipo kabisa ya sababu.
Kwenye Bible ipo imeandikwa ishini na mwanamke kwa akili. Unajua walimaanisha nini?
Sababu labda wanawake wanaweza wakawa na wivu au
Walimaanisha sisi wanawake ni shetani. Shetani.
maneno mazito hivyo.
Wanawake tuna roho mbaya. Cha kwanza tunaongoza kwa roho mbaya. Tunaongoza kwa wivu. Na sisi ndo tunachangia hapa duniani. Huo kuona dunia uovu umejaa, umetapakaa. Hapa duniani uovu umetapakaa. Wanaochangia kwa 50% ni wanawake. Na mwanaume anayefanya labda ukatili, nyuma yake kuna mwanamke aliyosababisha mwanaume akafanya ukatili. Hakuna mwanaume mwenye roho mbaya hata mmoja. Hakuna. Mwanaume mpaka umuone anafanya ukatili, ujua kuna mwanamke amefanya ushetani huko nyuma. Ndio.
Kwa hiyo wanawake ndio maana nasema mwanamke mpumbavu anaweza kuivunja nyumba yake mwenyewe.
Mwanamke mpumbavu mshenzi anavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, anavunja familia yake kwa mikono yake mwenyewe. Sisi ni wadhaifu na tunadanganyika kwa kitu hichi kimoja tu kidogo. Mwanamke anaweza kuona pale pale ni sehemu sio sahihi, pale nikienda pale naweza nikazurika, lakini kwa akili yake fetu anaenda pale pale, anarudi pale pale.
Ni kwa nini sasa nyie mna upeo mwingi, unaweza kuona mbali, unaweza kumwambia mume wako kuna kitu kitatokea na kweli kinatokea. Kwa nini unasema nyie hamna akili wakati mnaweza kufanya kutabiri kitu ambacho kitatokea baadaye?
Mwanamke ana upeo mwingi kwa sababu gani? Mwanamke ndio kiumbe wa kwanza alidanganywa na shetani. Kwa sababu gani? Shetani alishajua akili za wanawake. Mwanamke anaweza kwa dakika 2 akawaza vitu 10 kichwani, lakini mwanaume kwa dakika 2 akawaza kitu hichi kimoja. Kwa sababu mwanaume hana upeo wa kuwaza mbali, vitu vingi, hana huo upeo wa kuwaza vitu vingi. Lakini mwanamke dakika amewaza kwa dakika moja tu amewaza vitu 10 kichwani. Mwanamke ana upeo mkubwa sana, ila na huo upeo wake akili hana. Ana upeo wa kuwaza mbali ila akili hana. Lakini mwanaume angepewa akili, upeo wa kuwaza mbali, hii dunia ingekuwa nzuri sana. Kwa sababu gani sisi wanawake hatujapewa akili? Kwa sababu Mungu anajua nikiwapa akili, hii sio dunia tena. Wanaume watateseka. Watateseka tena, watateseka haswa sana.
Kabla tujaenda kwenye point ambayo imetuleta hapa, lakini nataka kwanza tuzungumzie hili swala hili. Zamani tumepata story za bibi zetu wanasema kwamba hapa kuwepo na wanawake ambao wanapanga chumba, ambao wanajitegemea. Lakini kwa sasa hivi tunaona wanawake wanajitegemea, wanapanga chumba wenyewe, wanajimudu wenyewe. Vipi hii imekaaje? Ni kwamba sasa hivi wanawake wamekuwa na akili nyingi kuliko wanaume?
Zamani ya zamani hiyo, sisi hatuyajui ya zamani. Hata hiyo ni story tu, kama story zinavyosimuliwa. Ila wazee wa zamani wao ndo wanajua, wao ndo wameshuhudia. Unaona? Lakini kadri miaka inavyozidi kwenda ndo Maisha yanavyobadilika. Sisi hapa, si tunaona maybe sisi saa hii mambo yamekuwa mabaya sana, machafu, lakini kwa watoto wetu na wajukuu zetu yatakuwa mambo mengine balaa. Afadhali yetu sisi, na wao watasema bora wazee wetu wa zamani. Lakini na sisi tunasema bora wazee wetu wa zamani, lakini sisi hatuyajui ya zamani yalikuwa kama haya sisi. Kila miaka inavyosonga ndio maisha yanavyobadilika. Hivyo.
Hata kwenye maandiko wanawake walikuwa hawahesabiki kabisa, na kama ukuta mwanamke anahesabika ujue labda hapo walipokaa wamekaa wanawake watatu wanahesabika mwanamke mmoja. Anahesabika mtu mmoja.
Mimi ningeambiwa nichague katika chaguo moja, mimi ningemwomba Mungu ningezaliwa kuwa wa kiume, sio wa kike. Ningezaliwa kuwa wa kiume, mwanaume.
So ni kama unajivunia sasa hivi kuwa mwanamke mzuri hivi kama ulivyo.
Wanawake sisi, uzuri tu wa sura, ndani ya roho sisi ni mashetani. Unajua shetani? Wanawake tuna roho chafu. Mwanamke, hata mke wako, kama unajua kabisa wewe umemkosea mke wako, muombe msamaha, kwa sababu huwezi jua ndani ya akili yake na akili yake ilivyo ndogo, anawaza vitu 10 kwa dakika moja, anakuwazia nini? Unaweza ukawa umelala ama yeye ndo anapika akakuwekea sumu kwenye chakula. Unaweza ukawa umelala akakuua kwenye usingizi. Na wanawake ndo wanaongoza kwa ushirikina, kwa uchawi. Kwa uchawi wanaongoza wanawake. Ndiyo.
Bwana, tumepata maneno mazuri.
Mimi niko tofauti na wanawake wengine. Mimi niko tofauti. Mimi na roho safi. Unajua wanawake wana roho chafu sana. Wanawake wana roho chafu, wana roho mbaya sana. Mwanaume, mimi hakuna watu ambao ninawaheshimu kama wanaume. Nini nimkute mwanaume, hata mwanaume awe hata mtoto wa miaka 5 huwa namheshimu kuliko mtoto wa kike hata na miaka 5 siwezi kumheshimu. Niambie kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mwanaume akiwa mtu mzima anawaza apate pesa, mke wake, familia yake iishi vipi. Lakini mwanamke anawaza akipata pesa aone hakuna haja ya kuishi na mwanaume.
Yaani kwamba akipata hela yeye anataka kae mwenyewe.
Yaani mwanamke alivyo, mwanamke akipata pesa, shetani hata akuti hata robo yake. Mwanamke akipata pesa ni mbaya, ana roho mbaya, ana dharau kishenzi. Mwanamke akipata pesa ana dharau kishenzi. Anaona haina haja kuwa na mwanaume. Kwa sababu gani? Anakuwa hawezi kumheshimu mwanaume.
Wewe utakuwa ndo mwanamke wa kwanza kujisema mwenyewe.
Wanawake tuache hizi tabia. Tuache tabia hii, tabia mbaya. Wanawake acheni hizo tabia. Wanawake,
Ni kwamba sasa hivi ndo maana
wewe ushaona kwenye Bible kuna sehemu imeandikwa ishini na mwanaume kwa akili.
hapana, haipo kabisa ya sababu.
Kwenye Bible ipo imeandikwa ishini na mwanamke kwa akili. Unajua walimaanisha nini?
Sababu labda wanawake wanaweza wakawa na wivu au
Walimaanisha sisi wanawake ni shetani. Shetani.
Maneno mazito hivyo.